Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imesema wabunge 19 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwemo Halima Mdee na wenzake waliovuliwa wanachama hivi karibuni, wataendelea kuwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hadi Juni 13 mwaka 2022 mahakama itakaposikiliza maombi yao ya zuio la muda. Uamuzi huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na Jaji wa Mahakama Kuu John Mgeta wakati wa kesi hiyo ilipoitwa kwa ajili ya kutajwa, ambapo maombi yao namba 13 ya mwaka 2022 ni maombi madogo kwenye shauri la msingi namba 16 ya mwaka 2022. Wabunge hao wanaiomba mahakama kurejeshewa wanachama wao. Uamuzi wa kuvuliwa wanachama kwa wabunge hao umefanywa na Baraza Kuu la Chadema Mei 12 mwaka 2022 jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa Mlimani City, ambapo maombi hayo ya Mdee na wenzake yalifunguliwa dhidi ya bodi ya wadhamini ya Chadema, Tume ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali. Mdee na wenzake wamefungua maombi ya zuio la muda wakiomba waendelee kuwa wabunge hadi uamuzi wa maombi yao utakapotolewa mahakamani hapo. Awali ndani ya mahakama, wakili Peter Kibatala na Jeremia Mtobesya ambao ni mawakili walioiwakilisha Chadema mahakamani hapo waliwasilisha hoja sita za kupinga kukubaliwa kwa zuio hilo ambazo zilijikita kwenye madai ya kasoro zilizopo kwenye hati ya kiapo cha waombaji. Kibatala amedai kuwa kiapo kina dosari ya kutobainisha dini za waapaji ambao ni Mdee na wenzake, na kueleza kuwa waombaji wameomba waendelee na nyadhifa zao bila kueleza hoja hiyo inakwenda kwa nani, kama ameelekezwa spika au Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Baada ya kuahirishwa kwa shauri hilo, wakili wa Chadema John Mallya ameeleza waandishi wa habari ya kwamba wamekubaliana kwa pamoja kusikiliza shauri hilo, ambapo upande wa mwanasheria mkuu wa serikali, wanasheria wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na bodi ya wadhamini wa Chadema watawasilisha hoja zao.
Waliokuwa wanachama wa Chadema 19, Halima Mdee na wenzake 18 wamefungua kesi hapa Mahakama Kuu dhidi ya bodi ya wadhamini wa Chadema, mwanasheria mkuu na tume ya uchaguzi, wakitaka kubaki kwenye nafasi zao za ubunge. Sasa kesi imesikilizwa leo na hoja ya leo ilikuwa isikilizwe upande mmoja, kwa maana wao na mawakili wao wasikilizwe peke yao, lakini bahati nzuri tulikuwa tumepata nyaraka mapema, tukakimbilia mahakamani tukawepo. Wakawa wameomba kwa upande mmoja wasikilizwe juu ya kubaki na nafasi yao ya ubunge wakati kesi nyingine zinaendelea. Tulipinga hoja hizo na hoja zao hawakuwa wamezizungumza kwa undani, lakini tulisema kwamba kuna mapungufu kadhaa kwenye viapo vyao, kwenye hiyo namna ya amri wanayoomba mahakamani, kwa sababu waliomba amri ya kubaki na nafasi zao za ubunge, lakini hawakusema kwamba wanaomba dhidi ya Chadema, dhidi ya spika wa bunge, dhidi ya tume ya uchaguzi. Kuna masuala ambayo tulidodosa ambayo hayakuwa yameficha kwenye kesi yao. Mheshimiwa Jaji ameahirisha kesi mpaka tarehe 13, lakini kwa amesema kati ya wakati huu na tarehe 13 kesi itakaposikilizwa wataendelea kubaki bungeni, kwa sababu ameamini pengine tutakuwa na hoja nyingi zaidi tukiandika maandishi yetu kwa maana ya viapo kinzani. Kwa hiyo tumepewa fursa ya siku 14 pande zote mbili kuleta manyaraka na hoja ya kwa nini tunapinga au kwa nini tunakataa yale ambayo wameyaleta. Basi baada ya hapo tarehe 13 tutakuja mahakamani kwa ajili ya kusikilizwa kesi.
Kwa mujibu wa uamuzi wa Mahakama Kuu Masjala ya Dar es Salaam, wabunge hawa wataendelea kuwa wabunge hadi Juni 13 ya mwaka 2022 ndipo uamuzi utatolewa. Kutokea hapa jijini Dar es Salaam, mimi naitwa Hamisi Mguta. Endelea kufuatilia Wasafi Digital pamoja na mitandao yetu mbalimbali ya Instagram pamoja na Twitter, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Wasafi Media.